Majina naitwa Jarath Justin Mushashu, ni meneja mfuko wa taifa bima afya mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa na kikao kazi pamoja na walimu wakuu na walimu wanaosimamia afya mashuleni kwa manispaa ya Ilemela, ukijumuisha pamoja na viongozi wa elimu kwa sekondari pamoja na primary manispaa ya Ilemela. Kwa nia ya kutokuwa na kikao kazi hiki ilikuwa ni kutoa elimu kuhusu utaratibu wa kujiunga na bima afya kupitia mashuleni au watoto wanaposomea. Utakumbuka kwamba mwezi Machi mwaka jana 2023 mfuko ulifanya maboresho katika fao la watoto afya kadi na ikaelekezwa kwamba watoto watajiunga kupitia mashuleni kwa grupu. Kwa hiyo wazazi wamekuwa wakienda mashuleni, walimu wanasema hawana taarifa, na wakati mwingine imesababisha malalamiko kwa baadhi ya wazazi, kwa sababu wakienda wanaambiwa kwamba tuna taarifa na tujue utaratibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo leo tukaamua tukae kikao kazi hiki kuanzia tukaanza na manispaa ya Ilemela kwa ajili ya kueleweshana na kujengeana uwezo jinsi gani na utaratibu gani unatumika kusajili shule na papo hapo wanafunzi kujisajili na Toto Afya Card kupitia mashule. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumetoa elimu, tumewezeshana na wameelewa, na kama alivyosema kiongozi afisa elimu kwamba itakuwa ni sehemu ya ufuatiliaji kuhakikisha kwamba elimu iliyotolewa hapa basi inasambaa kwenda kwa wazazi, lakini pia inaenda kwa wanafunzi.
Leo tumepata fursa nzuri sana ya kupata mafunzo mafupi ya namna ambavyo huduma NHIF inatoa huduma kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao wako mashuleni. Hii fursa imekuja wakati sahihi sana kwa sababu kama mnavyojua sasa hivi kumekuwa na mlipuko wa magonjwa mengi mengi, watoto wamekuwa wakiugua mara kwa mara. Sasa tunapokuwa tuna wanafunzi shuleni tunapata changamoto kubwa sana watoto kuugua mara nyingi. Na sababu kubwa ya watoto kuugua mara nyingi ni kwa sababu wazazi wanakosa uwezo wa kuwapeleka watoto kwenda kupata matibabu sahihi. Sasa jambo hilo limepelekea watoto kujikuta kwa namna moja ama nyingine, mtoto akiumwa, mzazi anaenda labda pharmacy kununua dawa za kutuliza maumivu, mtoto anameza bila kujua tatizo hasa, kiini cha tatizo ni nini. Kwa hiyo unakuta tatizo linaendelea kubaki, watoto wanaugua kweli mara kwa mara shuleni. Kwa hiyo hili limekuwa likiathiri sana ujifunzaji kwenye shule zetu, na kwa namna moja ama nyingine imekuwa inashusha pia ufaulu wa katika shule zetu. Lakini sasa ujio huu wa NHIF unaenda kuwa mkombozi mkubwa sana kwa watoto wetu, kwa sababu sasa watapata fursa sahihi ya kupata matibabu kwa bei nafuu kabisa, kama walivyosema kifurushi cha shilingi 50,400 kwa mwaka. Na sisi kama walimu tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunahamasisha wazazi kupitia vikao vyetu kuwapa elimu ya kutosha juu ya huduma na kifurushi hiki ambacho kimeletwa na NHIF, ili sasa watoto waweze kupata huduma sahihi na kuwawezesha kujifunza vizuri na pengine kufikia ndoto zao ambazo wamekuwa wakikusudia kufikia.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mwanaisha Suleimani Mshangani, ninatokea katika shule ya sekondari Buswelu. Katika shule yetu kuna wanafunzi wa bweni na wa kutwa. Bima ya afya ina msaada sana katika shule yetu kwa sababu inawasaidia wanafunzi kupata matibabu kwa wakati, hususan wale wa bweni ambao wazazi wao hawapo pale shuleni, tupo nao sisi. Mimi ni matron katika ile shule. Lakini changamoto ninayokutana nayo juu ya zoezi zima la ukusanyaji wa pesa za bima ya afya, wazazi bado hawana mwamko. Wazazi kutoa shilingi 50,400 alafu mtoto wake kupata matibabu, anaona bado, yani mzazi bado hajajali afya ya mtoto wake. Lakini pia changamoto nyingine, unakuta mzazi anataka akitoa hela pale pale mtoto apate matibabu, na wakati bima ya afya ni mchakato.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.